Yes, ibana, yuko wapi sasa Simba mweusi Jonathan Sowah? Wakati Jonathan Sowah habari zake zina trend ama anahusishwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Baadaye Young Africans, Engineer Hersi Said akaja akaluka kiunzi hicho kwa sababu ya mwenendo wa nidhamu, tabia alizonazo Jonathan Sowah, wakakataa wananchi, na asilimia kubwa alikuwa akajiunge na Young Africans na sio kwenda Simba Sports Club, lakini Simba wakaingilia kati dili, na walipoonyesha nia, Sowah akakubali kwenda Simba, na ili kuthibitisha kwamba amekubali, aliamua kuchana picha ya Engineer Hersi Said wa Young Africans. Iliibuka mtafaruku hapo katikati, mgogoro, matusi yalikuwa ni mengi, kwa nini amechana hivi na hivi, lakini all in all akaenda kujiunga na Simba Sports Club. Sasa bana, mashabiki wa Simba kuna wale ambao walisema Jonathan Sowah akifikisha magoli 10 ndani ya Simba hawatakuwa wao. And yes, hadi hivi sasa ukitazama msimu ambao yupo na Simba hali ni ngumu. E bana, ukiachana na vitu vya kiviwanjani, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora sana, mshambuliaji ambaye analifahamu lango, lakini toka ameingia Simba Sports Club mambo yamekuwa ndivyo isivyo, na badala kwake tena ameondoshwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na inaaminika kwamba utovu wa nidhamu ni chanzo nambari moja, sababu ambayo imemuondosha Jonathan Sowah ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alisafiri na timu kuelekea Dodoma kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini Simba Sports Club wameona hafai, wamemwachia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na amerejea na mabegi yake kukutana na kamati ya maadili jijini Dar es Salaam, na kikao hicho kimesogezwa mbele kwa sababu kuna baadhi ya wajumbe wa kamati hawapo, wako kikazi zaidi, and that's why Jonathan Sowah ametemwa. Kumbuka Ahmed Ally wakati wanamsajili Jonathan Sowah alisema shida sio nidhamu kwa Jonathan Sowah, wao wanayataka yale magoli yake. Sasa magoli yamegeuka mwiba mchungu ndani ya Simba Sports Club, lakini akasema pia nidhamu watatumia hata ya Shomari Kapombe, the captain wa Simba Sports Club. Sometimes hizi timu zinapaswa kufahamu wachezaji wengi ambao wanatokea Ghana nidhamu yao iko chini, pamoja kwamba ni ball talented kwelikweli, lakini wachezaji wengi ambao wanatokea Ghana wana matatizo mengi sana. Ukimchukulia mfano Bernard Morrison, Augustine Okrah Magic, Jonathan Sowah, kila pia ana wachezaji wengine baadhi, yani zile top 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 talent za nchini Ghana zinazokuja kucheza mpira ukanda wa Afrika Mashariki na Kati huku huwa zina matatizo kweli kweli. Ukiona mchezaji anatoka Ghana kuja kucheza Afrika na ana talent, ujue kuna shida kubwa sana ambayo imemfanya ashindwe kwenda kucheza soka barani Ulaya na kuja upande huu kusaka maisha, kwa sababu wasakatonge wanasema Jonathan Sowah amekula nauli za Simba na mshahara bure kabisa. Simba wao wanasemaje mashabiki? Tuambie chini ya comment section. Asante na bye bye.